Great men, men who molded us to be what we are today through great leadership and mentorship. A great man who have transformed many people into responsible Kenyans and great minds. I came to Kianyaga in 1978 when Julius Kanodobe was the deputy principal and the late Kavodo was the principal. And thereafter, before the end of the year, when I was in Form 1, he was promoted to be principal. And we stayed with him until 1981 when I did my KCE. And he asked me to come back for Form 5 and 6. Na tukaketi naye pale for those 6 years. And I must say today, because it's good to be truthful, and it's good to say it as it is. In the beginning, when I was in Form 1, Form 2, I was not a very good person. Nilikuwa mtu ya kona kona. I had some fellows who were keeping wrong company. Kwa kijana mwingine hapo Kangaita, sitaki kutaja jina yake kwa sababu ni marehemu. Alikuwa ananipotesha njia. Huyu mwalimu amelala hapa akanitafuta. Sema mimi nikikuangalia, you've got a good mind, you are focused, you are sharp, you can be somebody in this country someday. Lakini ile barabara unatembea naona utapotea. Kwa hivyo nitakunyorosha mpaka uingie laini. Nani nilinyoroshwa? Mama, your husband was very harsh to me. But I thank him because kama angefanya hivyo, mimi singekuwa ningeketi hapa. Mimi ningekuwa nimekunywa makapo, ningekuwa nimezikwa kitambo. And that is the truth. And that is why I think in 2018 or 19, when I was member of parliament for Mathira, nilikuja nyumbani na timu kubwa. Nikanunua ng'ombe, mbuzi, nikatafuta marafiki alumni, tukakuja mpaka hapo nyumbani kwa mwalimu kusema asante kwa vile alitutunza. And this great teacher knew how to spot talent. He could tell from far what is your line. Anita, kuja. Ninataka uingie debating club. Naona your power of debate iko sawa. Mwalimu akaniingisha hapo debating club. Kakuwa wasichana ya Kabare wakija, Giriabu Girls, Karoti, pale tunawanyorosha kwa maneno. Huyu mwalimu huyu akatuangalia mambo ya drama, sema ingia hapo. Mambo ya volleyball, ingia hapo. This man noticed the debating prowess in me when I was in Form 2 in 1979. And he told me, Geoffrey, I was called Geoffrey then, wewe, I want you to be a good debater. Na siku moja itakuokoa. Wewe kaa hapo kwa debating, one day you remember me. So, as fate would have it, nikakuwa running mate ya President William Ruto. Martha Karua akakuwa running mate ya Raila Odinga. Tukawekewa debate. Mwalimu akanipigia asubuhi. Akaniambia, kijana, my boy, mine is very, very simple. Very simple. I taught you the rule of debate. Tonight, don't let me down. Don't let me down. Mimi nikajua sasa, mwalimu alikuwa ameniambia siku ile that one day utahitaji hii debate. Sasa nikiwa pale watu walikuwa wananidharau sana. Sana. Hii watu ya magazeti, social media wanasema mimi sijui kusoma, sijui kuvaa, sijui Kiingereza, nini nini. Mimi nanyamaza tu. Si nilikuwa na mwalimu pale? Mimi nanyamaza.
Nikajipanga vizuri, kajipanga vizuri, na mwalimu alinipigia simu saa 3 asubuhi. Then he called me again at 4:30. He told me, "My student, I told you in 1979 that learn how to debate. Today is your day. I'll be watching. You are my student and you will win that debate." Mimi nikafika pale. Wale walikuwa nafikiria sijui Kizungu, nikapromosha. Nilipromosha, sikupromosha. Martha Karua, our sister, and she's from here, Mugumo. Nikamkalia ngumu kwa sababu ya huyu mwalimu. Tumpigie makofi. This man here lying here, mama, sisi ambaye alitusaidia hatuna la kusema, yetu ni shukurani. We have nothing to say because pahali alitutoa, we are not even able to give a good account. So one of these days, when I write my story, my autobiography, one man called Julius Kano Ndubi will have a chapter. I'm so happy to have seen my teachers here. Kamonde, our games master. We are so happy to see you looking strong.